Katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM Wilaya ya Tanga mjini. Hii ni Wasafi Media kutokea katika ofisi yako sasa hivi. Tumekuja kukutembelea mkuu. Kwanza vipi 2022 tunaizungumziaje kwanza? Habari za muda huu kwa majina?
Asante. Kwa majina naitwa Twalib Kasimu Berege. Kama ulivyonitambulisha hapo awali, nafasi yangu ni katibu wa CCM wa wilaya hii ya Tanga. Nipo hapa Tanga jiji.
Okay. Sawa, tumeuanza mwaka 2022 katibu, lakini kuna vitu ambavyo vinaendelea, miradi ya maendeleo inaendelea katika hii halmashauri ya jiji la Tanga, na hii ndio taswira ya jiji hili la Tanga, tuseme mkoa wa Tanga unaangaliwa sana kupitia hii halmashauri. Katibu wa CCM, lipi ambalo unaweza kusema kwa haya ambayo yanaendelea katika miradi ya maendeleo?
Cha kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupatia rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Tunashukuru kwa sababu ni mtu ambaye ana maono, ni mtu ambaye ana huruma na anajua shida za Watanzania. Tunamshukuru. Na katika sehemu hii ya pili ya utekelezaji wa ilani, kwa maana ya miezi iliyobaki 6 iliyobaki, tunakwenda vizuri, fedha zimefika kwa wakati katika halmashauri yetu na viongozi wetu kwa maana ya meya na madiwani, lakini pia wale watendaji wa serikali kwa maana ya mkurugenzi na wengine wanatutendea haki. Tumepita kama chama kwa mujibu wa utaratibu, sisi ni wasimamizi wa ilani. Tumepita, tumekagua, tumeona wanakwenda vizuri, tunawapongeza sana, tunawashukuru sana kwa sababu wanaturahisishia kazi tutakapofika kipindi cha uchaguzi.
Okay. Sawa, licha ya chama kupita katika maeneo hayo, kuna madiwani ambao wapo katika miradi ya kata zao. Chama unawazungumziaje? Kuna madiwani ambao ni wazembe, hawahoji chochote kuhusiana na miradi ambayo inaendelea. Kama chama mkigundua kuna madiwani wa design kama hii, hatua gani ambazo mnazichukua?
Cha kwanza kwenye wilaya yetu, Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tanga, madiwani wote wako vizuri. Hawawezi kufanana kwa maana ya utendaji wa kazi, lakini kwa nafasi zao kila mmoja anawajibika, wako vizuri. Wale ambao tunaona kidogo spidi iko chini, basi ndio utaratibu wetu, ndio kazi zetu viongozi wa chama kuhakikisha kwamba tunawakumbusha. Na hiyo ni utaratibu wa miezi mitatu mitatu kwa maana ya vikao vyetu vile vya kamati za siasa kila baada ya miezi mitatu, lakini pia secretariat tunakwenda kila baada ya mwezi, tunawakumbusha. Tunaamini kwamba wanakwenda vizuri.
Okay, sawa. Kwenye makumbusho hayo mkimuona diwani aelekee kule ambapo mahitaji.
Utaratibu wa Chama cha Mapinduzi uko wazi. Utaratibu wa Chama cha Mapinduzi kwa yule ambaye haendi vizuri tunamuingiza kwenye vikao vyetu, tunajadili, zipo hatua za kuchukua kwa mujibu wa utaratibu, tunachukua hizo hatua.
Okay. Sawa. Kwa kile ambacho kinaendelea sasa hivi katika maeneo mbalimbali, kumekuwa na ukosoaji mkubwa sana, baadhi ya watu wengine ni viongozi wa ngazi za juu wanakosoa utendaji kazi wa Mheshimiwa Rais. Lipi ambalo unaweza kulisema ikitokea katika mkoa huu wa Tanga au katika hii halmashauri ya jiji la Tanga kuna baadhi ya watu kama hao?
Labda mimi nizungumzie wilaya yangu. Kwa mujibu wa utaratibu, ukosoaji kwenye Chama cha Mapinduzi tunatakiwa tukosoe kwa vikao. Na ukiona kiongozi anakosoa nje ya vikao, basi amekiuka utaratibu. Na kama niliposema hapo awali, ukikiuka utaratibu kwa mujibu wa maelekezo, kanuni, miongozo ya Chama cha Mapinduzi, tunachukua hatua. Kwa hiyo kwa sisi kwenye wilaya yetu nitoe tu rai kwamba tutumie vikao, kama tuna hoja za kukosoa tukosoe kwa mujibu wa utaratibu. Lakini pia tunao watu wanaitwa makatibu wa siasa na uenezi. Ndio kazi zao hizo, ndio kazi zao, watusaidie kwenye ngazi za kata, kwenye ngazi za matawi, watusaidie kutoa elimu kwa wanachama ili waweze kufahamu utaratibu wa kuweza kuzungumza kwenye chama chetu, lakini pia waweze kujua nini cha kufanya kwenye utekelezaji wa ilani wakisemea chama chetu.
Okay. Sawa, misingi ya Chama cha Mapinduzi tukiizungumzia hii halmashauri ya jiji la Tanga ama wilaya ya Tanga ni kwenda chini kabisa, maanake kwenye mashina na matawi. Umepita katika mashina haya, nini ambacho wanachama wenu wanahitaji?
Cha kwanza mimi nimefika hapa na takriban sasa mwezi mmoja na nusu, lakini wenzangu walionitangulia kazi wameifanya, wamefika kwenye mashina, lakini pia na mimi nimekutana nao viongozi wa mashina kwa umoja wao tumeweza kuzungumza, na kikubwa wanachohitaji ni utekelezaji tu wa yale ambayo viongozi wetu waliahidi, kwa maana viongozi wetu wa kuchaguliwa, kwa maana ya madiwani, lakini pia mbunge na mheshimiwa rais. Kwa hiyo haya yakitekelezwa, mambo mengi yatakwenda vizuri, na naamini yatatekelezwa kwa sababu chama chetu ni chama sikivu, viongozi wetu tuliowaweka ni viongozi wasikivu sana.
Okay. Sawa, miradi ya maendeleo umepita kwa baadhi ya sehemu umeiona inaendelea. Changamoto ama nini ambayo unaiona vision yako katika hii miradi?
Katika hii miradi kikubwa ni usimamizi tu. Viongozi wetu wa kata na matawi wasione kama ni miradi ya serikali. Kwa hiyo ili kuondoa changamoto ndogo ndogo za ushirikishwaji na zingine na zingine, inabidi na wao pia waweze kufika kuangalia miradi hii, kuikagua, lakini pia kutoa mapendekezo yao kwa jinsi ambavyo wanaiona. Kwa hiyo changamoto kubwa ni hiyo, kwamba viongozi wetu wa ngazi ya chini kwa maana ya kata na wale wa matawi kuitembelea hii miradi.
Okay. Sawa, kwa yote ambayo tumezungumza haya, kuna nafasi vijana wanapewa maeneo mbalimbali. Cheki yako ni nini?
Rai yangu kwa vijana ambao tumepata nafasi kwenye chama, lakini pia wengi kwenye serikali, tuweze kutekeleza yale ambayo tumetumwa, yale ambayo tumeagizwa, yale ambayo ni misingi ya uongozi katika nafasi ambayo umepewa. Tusiwaangushe wale ambao wametupa nafasi, wametuamini. Hiyo ndio rai yangu kwa vijana.
Neno la mwisho kupitia Wasafi Media unamaliza kitu gani?
Neno la mwisho, tunageuka na mwaka wa uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Wanachama wajiandae, lakini pia tuna sensa. Tukae mkao wa kuhesabiwa.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.